Na wasalimu wapendwa wote wa Kongomani, na salimu jeshi letu la FARDC la ukweli, na salimu na wazalendo wa ukweli, na salimu raia yote ya Sud Kivu na raia yote ya Kongo. Ni wenu James Fyeka Adui, nakuja ni wasalimu na kuleta habari. Kama gisi mnajua, kuna watu wengi wakisema ya kwamba mimi James naongeaka sana, lakini Wafuliru waanga wa Kifuliru walisema ya kwamba lugha yao ya Kifuliru ya asili ya Kifuliru kusema hivi, umusire atatondera ngabo. Na mara kwa mara mnaweza mtakuwa mnasema ke James, mbona naongeaka sana? Ndio, unajua kila mtu ana karama yake, lakini jua ya kwamba yale yote ninayoiongea itatimilika tu. Yote ambayo ninaiongeaka inatimilikaka tu. Kama gisi niliwahi kuiongea mwa siku mbili ambazo zimepita juzi hapa, nilisema ya kwamba M23, Twirwaneho, AFC hao wote ni maadui, na kundi lenye linaitwa ni Gumino lenye kuongozwa na Nyamusaraba likidanganya FARDC kusema ya kwamba evo ni wapatriote, evo ni wazalendo. Ukichunguza vizuri au tukiuliza jeshi letu la FARDC, huyu Nyamusaraba ambaye anajiita eti ni mzalendo alishakapigana na Twirwaneho wapi na M23 wapi na AFC wapi? Jua ya kwamba Nyamusaraba ni adui wengine ba adui. Nyamusaraba Gumino ni mtu wa M23, ni mtu wa AFC, ni mtu wa Twirwaneho. Sasa mshangao ambao tunaileta sasa kwa FARDC, kuiambia FARDC ni mimi mwenyewe James Fyeka Adui niko naongea kuja kuambia FARDC, mkidanganyiwa ya kwamba Gumino ya Nyamusaraba eti ni wazalendo na ni wa enemy. Gumino ya Nyamusaraba ilikuja kujiripoti kwa wazalendo ambao wanaongozwa na Kamanda Landa Bango. Huyu Kamanda Landa Bango, sisi wote tuko muunité spéciale ambayo inaongozwa na Generale Delphin Kalembe Ngoma Nzito, na mimi kama vile porte-parole wa unité spéciale. Wakati Gumino Nyamusaraba kundi lake limekuja kujiripoti kwa hao wazalendo, wale wazalendo nao wakawachukua wale wa Gumino kwenda kuwaripoti kwa wakubwa wetu wa FARDC. Walipofika kwa FARDC, sisi kama vile wazalendo tunajua ya kwamba tumewaripoti kwa wakubwa wetu wa FARDC. Msiku moja mbili kwa kuona tena wale wa Gumino wale wale walikuwa kujiripoti kwa wazalendo kwa serikali wamekuwa déjà washakuwa doté na FARDC. FARDC yenye kuwa huko kubilimani Mitamba ikawa doté mabunduki na munitions zote. FARDC iko nadhani kama iko na doté wazalendo, kumbe iko na doté ennemi M23 AFC Twirwaneho Gumino Nyamusaraba. Nyuma ya siku mbili wale wale wenye walikuwa doté, wale waadui wenyewe walikuwa doté na FARDC, hawakumaliza siku mbili, wakarudia wakaja kuattaquer FARDC na wazalendo na wakaumiza FARDC na wazalendo. Leo hii siku ya kwanza tariki 16 ya mwezi wa tatu wa mwaka wa 2026, wale wale wenye wale wale waadui ambao walikuwa doté na wale FARDC, wale wale wagumini wa Nyamusaraba, leo hii Tariki 16 wamekuja kushambulia ngome za FARDC na wazalendo, na mpaka sasa niko naongelea eko adui Gumino ya Nyamusaraba Twirwaneho M23 AFC wako fasi kwenye kunaitwa kama ndo Viziba. Viziba ni kumilima, manake ni 2 kilometre na Kirungu, na wanajeshi wetu wa FARDC wametoka Kirungu, wako chini ya Kirungu, wanakimbia Kirungu. Wale wa FARDC wenye walikuwa wenye walidote wale wa Gumino, wale wa Twirwaneho, wale wa AFC, wale wa M23 wakakimbia Kirungu. Kwa sasa wako chini ya Kirungu, wanaacha Kirungu wazi, na wale waasi wa M23, wa AFC, wa Twirwaneho, wa Gumino wako huko kwenye kunaitwa Viziba. Huko Viziba, Kirungu, Mitamba ni groupement Bijombo, chefferie ya Bavira, territoire yetu ya Uvira, Sud Kivu, hapa karibu ni yetu hapa. Hiyo ndiyo malalamiko, mimi sitarudia nyuma kuileta kwa serikali. Ni lazima tuko tunaambia serikali ukweli. Kila siku tuko tunalalamika juu ya plene yetu hapa Runingu, Kabunambo na Sange, FARDC kuachia adui pale. Leo sasa adui ana progresse kumilima ya Kirungu, huyu mwingine iko Kabunambo. Ndiyo maana niko naambia Komanda Rejo mwenye atuongoza sisi sote hapa kwetu Uvira Sud Kivu na guvernere wetu wa Sud Kivu. Ndio maana kila siku niko naleta malalamiko kwao kusema tuachie adui pa. Kwa nini? Kisha tuko tunajidangana eti tuko mseselefe, tudanganyiwe ya kwamba tuko mseselefe. Sie tuko mseselefe, adui yeye anaprogrese, anaua FARDC, anaua na wazalendo. Mtu asiseme, na mtu akisema ukweli ule anageuka kuwa adui. Mwirjanse, tunaomba serikali FARDC waibu, tuachane vya kusema ya kwamba tuko mseselefe. Monsieur le gouverneur wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi, Monsieur commandant Rejo wetu wa Sud Kivu, mwirjanse, sisi wazalendo tunaomba adui achapwe mwirjanse, watu wetu wapate amani na mali ya nchi na nchi yetu tuitetelee. Tuache kudanganyiwa ya kwamba seselefe, tuache seselefe iko Kinshasa huko, wenyewe wako wanaongea wako huko Makinshasa, nafasi zingine huko Maulaya, lakini gisi tuko hapa na adui, tuko tunaangalia na adui, hatuwezi kubali ya kwamba adui tumwachie paa, ni lazima tupige adui gisi wako wanaongea huko vyao vya seselefe, na ndio gisi tuko tunachapa adui. Sisi wazalendo tukipenda tuende mbele, FARDC inarudisha wazalendo warudie nyuma. Tunajiuliza kuna nini kusema sisi wazalendo tuko tunabakia nyuma? Kwa nini nyinyi FARDC hamwezi bakia nyuma, sisi wazalendo tuende mbele? Tukishindwa mtaona kama tunashindwa. Mu urgence tunaomba huyo adui mwenye ana progresse Kirungu na adui mwenye iko Kabunambo pale Runingu achapwe sa condition, kwa sababu adui iko natoka Bukavu, akifika Bwegera ana deborde na munition, anapanda Lemera, munition ya deborde mu milima mu haut plateau na moyen plateau, na ndio niko naanza kuya kupiga FARDC huko Mamuramvya, Bijombo na kuendelea Minembwe yote. Kwa nini FARDC iko napigana Minembwe? Sisi hapa mtetori ya Uvira tusipige adui. Sisi wazalendo na FARDC tunashimamia kunini? Tunachunga nini? Tunaomba gouvernement ya Kinshasa mwirigence kutusaidia sisi population ya Sud Kivu, sisi population ya Uvira kuendelea kufyeka adui. Ile moto yenye tulikuwa nayo Katogota, nani Makobola, Kashekezi, Munene, Makobola, Kwa nini tumesimamia Uvira na adui iko na progress? Mimi James, kama vile mtoto wenu, mteteaji wa nchi ya Kongo.
Info tuko nayo ipisa yule wa Uvira pale, vitu vinaharibika tena. FARDC ilienda Muramvya gisi mnasikia muluga pale 5 ya leo banakamata Muramvya, bale ba M23 banazunguluka, banakuya kutokea Mitamba, anapika ba FARDC bembe balikuwa pale, banaanza kujidiriger vers Uvira juu basoda bengine baisha fika Kirungu. Bakifika Kirungu, M23 kibafikia pale Kirungu, doge ni mortier 82 anayangusha, inafika ni Muuvira, ni yulu ya milima ya Uvira. Bazalendo benye beko humu ndani, musikie hii habari, musikie hii habari, musikie hii habari. Munaweza kuwa mko kule mbele, banamikatia liaison huku, mudépêche babiana bende bafunge Kirungu. Batu ya Masangu, batu ya Masangu, Ndondi, muende mukakamate Mitamba. Ni hatari tena kule yule, ni hatari, ni hatari, eh? Ni hatari banduku yangu ba Masangu. Okay.
Tulikuwa tuko na visema, watu wanasema se tuko nasema nini? Tuliwaambia juu ya kutokupatana ile kusema seme FARDC iende mbele, bazalendo njo bakuye nyuma. Tulivisema juzi hapa, tuko na viongea mu group. Sasa tutaona sasa njo vile vinaanza fika, wakisha fika pale Mitamba déjà ni yulu ya Uvira, Uvira tombe dans quelques jours, Uvira itakuwa tombe. Si njo tulikuwa tuko na visema, tunasema umwe batoshe wale ba FARDC baingie nyuma, hibu na bazalendo njo waende mbele. Papo mwakanza tupinga seshi tuko naongea nini? Njo vile sasa tutasikia vitakuwa sasa. Njo vinaanza tulumisha maroho tena Uvira tena, musikie tena.
Vie pale unasemesha ukweli kabisa, pale unasemesha ukweli. Depuis zamani mlikuwa mnavisema, bakaanza bazomee mwase nini na nini. Vinatushangaza sana vile.
Sa president nasikia tena Uvira tombe, njo atakumbuka kama ilikuwa ni maerere kutia FARDC mbele. Tuliréclamer maintes fois, tuliréclamer unité spéciale hibu iende mbele, mzalendo afate, kisha FARDC kuye nyuma, bakatupinga bale ba FARDC benye uniambie kwenye FARDC iko FARDC balikimbia sama kuku. Wewe niambie FARDC rebelle nakimbiza mwenye mwingine, Rebelle ndio akimbize mwenye mwingine, si unaviona sasa? Sasa sikia sasa, si pale ni Uvira déjà pale, kesho vitakuwa sasa.
Bandugu yangu, kuko mutu mwenyeko mu gouvernement mwenyeko na collaborer nabo parce que Sheikh Adui alifika jana Runingu, sawa, anatokea kule yulu kubilima, yeye ndio alikuwa anapigana nabo kutoka tu jana, leo baatake juu Kirungu ni kumulima pale. Mie Kirungu na Uvira natembeaka saa 4, saa 4 donc bakisema keno basitumane batu bafungele Kirungu. Donc busiku kwa busiku, kesho usubuhi tutasikia Uvira yote na tombe juu pale beko na opportunité ya kuangukia Kasenga, Mulongwe, kubalabala ya Mwami na kuporwa Kalundu. Beko na opportunité bakujigabula, banashukia bote kyalimo ya pa na Uvira inaanguka. Donc kama tu abapande, donc kesho usubuhi tusaulike mambo ya Uvira. Tusaulike mambo ya Uvira, bale benye balisha kwa nani kule Maruningu batapanda kubilima nabo bakimbie.
Okay, kama tu bazalendo hawapande, msikie gizi FARDC balikimbia, bazalendo hawapande, c'est-à-dire asubuhi Uvira tombe, takuwa ngufu.
Tutie imani fasi moya, ushindi ni wetu, ushindi ni wetu. Tutie nani fasi moya, roho fasi moya, isibabaki kabisa. Ndio.
Habari za kushinda wa ndugu, habari. Sasa tunasikia gisi mnasema, hata tuviangalie tena tuvipatie macho.
Tupatie macho. Na mzee mmoja anasema sio ushindi huko, ndio ushindi utapatikana, lakini sasa kwa wenyewe wanajiaminia kupambania nchi, lakini hawa soda wetu wako wakimbizwa, eh? Wako wakimbizwa sasa vile makuku vraiment, eh? Shida kweli, shida kabisa. Ifo batupe kabisa kuranjia mwisho, babatupe, ifo baréclame tu batupe. Donc ibu na nani na wazalendo waingie kuranjia mbele, wakwe njo wa mbele.
Njo vya mishangao vraiment, FARDC iko napokea salaire yake kama vile kawaida. Président najikaza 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 kabisa najipumone, FARDC anapokea, wanaongeza salaire. Leo sikia babo ndio wanakimbia wanatrahir mwingine. Uko nasia mzalendo mwenye haiko napokea hata kitu wa watu, uko napigania bulongo yake, njo mwenye iko na souci ya nchi yake. Wale ba FARDC wale walitoka kwa Kanambe wale bote wanastahili kutoshewa kabisa, wale walitoka kwa Kanambe bote na ba généraux babo wote ni kubashusha, kubaweka kwenye manake kubatia mbali juu hatuone vye bako nafanya.
Mzee, tunasikia kitu nasema, tunasikia kitu nasema mfano. Ukiangalia hata Maresama hapa Maresama hapa banapokea franga kule ku plaine, masasi balimwanga masasi kiolela, balimwanga masasi kiolela, lakini sasa ukishangala sasa ase wewe ndio wako nakimbizwa. Oje, ni wacheka ni wasema tuko na wasoda ama mimi kama tu hatukwa kina wasoda mkongo vraiment, hatukwa hata nao kweli, hatukwa nao hata wasoda wa nchi wakimbizwa sasa vile, Wakimbizwa sasa vile makuku makuku makuku. Ye Mungu wangu, ni vitu vya kushangaza sana.
Kaka, hii vita iko Mkongo iko na maréalités zake. Kuko fasi kwe tunafikaka tunachukia basoda. Uruta basoda balifanya ingepashwa fanyika me banakutana bashefu we bako nabo bale ba autorité. Kuko bifulani tuko najikuta c'est le Congo où unakutana na officier supérieur anakula rushwa mwenchi yake. Na ndio problème tuko na ikukuwa na kuyaka tuikale fasi moya. Nilisema hapa jana tunaikala basodeto banaikala bazalendo banaikala banachema M23 wakati ya kujiorganiser na gisi tu point fort yapo gisi bako na ile silence iko bako na naangalia ki corrompre wanaweza wapatia plan ya kudéborder na njo gisi vinaenda, njo gisi wana depuis kwa balianziaka. Je t'assure, watu wa M23 bako na nguvu. Sasa ukipigana nabo licho ngumi kungumi, kipasi kipasi, habana nguvu, mais bako na point fort avec les corruptions et nos officiers bale ba autorité tuko nabo vichwa vinaoza. Si jana sema kule mbele mu gouverneur mko mtu yuko naongea nabo naye malibambia jana jana kama FYEKA Adui anashuka, si pa bale be banajua kama FYEKA Adui alishuka na ndio bale bapatie le conseil. Jana nilisema kama mwele Uvira mko même de bazalendo bako napenda bakule rushwa pour que Uvira itombe tena bapate bajipate. Ponaweza ni terme hatukuelewana kuma papa nyuma iboro huko ma réalités zingine zingine huko sodo unajipanga bien, hautajua mwenzako alikudéborder na ndio kituka wewe ndio ushakuwa katikati yake.
Imaginez tout depuis dès le début de cette guerre jusqu'à maintenant, FARDC kuna kimbia tu, banajipatisha haya. Tangia Nord Kivu FARDC ilianza kimbia mpaka Sud Kivu, mpaka leo vita ya mwaka mzima hii, mwaka na miezi 2, ba FARDC banakimbiaka baki abo hawezi jisikilia haya vraiment, basikie tu haya koma rebelle anaweza kuona bakimbiza depuis Nord Kivu mpaka kule kote kuisha fika bako banakimbia. Eske ni basoda au balifanya formation au koma tu koma expliquer rebelle ake kukimbiza mwingine ya mufasi yako tena uko na vifaa vraiment gouvernement ishabadoter vyote, arme bako na madrone ziko Maarmes lourdes ziko zote ziko vraiment. Gouvernement lishadoter, Tshisekedi shadoter basoda armes za kuenea. Koma banaweza kimbia, bako na drone, bako na maarmes zote za kuenea. Koma expliquer kusikia se FARDC likimbi, eske kweli haiko haya ile? Vraiment ni haya banatupatisha, tuko na bategemea njo betu ba roho pamana mzalendo. Mesikia sasa vye binenda ko bana bakimbiza saa kuku. Nilihisikia mimi naisikia hapa mgupa sasa walikimbiza saa kuku make nasikia tu roho inaniluma sana vraiment. Pole sana, Mungu abatembelee. Kama ni politiki ya kupenda batrahir nchi, Mungu abatembelee juu bakitrahir tu, Mungu wa mbinguni aisha katala kila traître atapana, atachinjwa saa mbuzi. Mungu abahurumie tu kabisa.
Alerte, alerte Kavumu kwetu, masasi zinaanza lia sai ya mchana entre ya FARDC, entre M23 na bawazalendo. Hii saa hii masasi ziko zinalia, batu wote banakimbia msoko, batu wote banakimbia Karanda, mugini yote, biashara vyote batu wanakimbia banabiacha. Habari ziwafikie, habari ziwafikie. E, sawa sawa kakavu mbo na ilishakata haziko zinalia tena, me batu yote bashakuwa alerte mugini, hakuna bangati na msoko. Alors chanzo ya masasi bazalendo njo benye balikamata bale benye banalipishaka mataxi, balikamata bale benye banalipishaka mataxi kuma milango kuma maotike, njo bakabakamata. Kisha après kubakamata bengine bakakimbia, njo bazalendo bakapiga piga ile masasi vile akose baone gisi ya kupitisha bale bengine, njo vile.
Mi nakuuliza hivi, hii cessez-le-feu sa hapa tunaandika violation de cessez-le-feu. Mi najua kama mwenzako aisha kiuka haki yenye iko ifo, sasa kumpiga mpaka kumwisho, juu yeye ndio aishaanza kugeuka, yeye aishageuka mikataba. Taendelea kulia tu se nani se violation de cessez-le-feu, cessez-le-feu, naye iko apiga tu.
E mama, Rubaya ezalaki kolela. Lelo bazali koseka na libanda. Moto ya pasi, moto ya mabe, alongi te, akwei na se. Na butu nyonso ozalaki kotambola na miso ya makasi, mitraillette na loboko, bana ya ndakisa ozalaki kofunda. Mama na marche ozalaki kokanga Willy Tombe na eloko te, okangaki bato motema pasi te. Lelo sango ekiti na centra, drone epanzani, ozongi putulu. Willy Tombe, Willy Tombe akweyaki lelo, moto oyo azalaki kosala mabe nyonso. Ba innocents bazali koloba merci Nzambe, Rubaya esimbi ndule, lokuta ekwe. Willy.